Nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama japo kwa some players wa kwangu mmoja amepata injury. It's no bad. Tunachoangalia sisi nini ambacho kitakuwa mbele yetu. Tumefanya makosa one time ya second half na tumefanya makosa ya dakika ya mwisho kipindi cha pili kupelekea mpaka wenzetu kupata hizo goli. Unapokwenda na plan, watu wakishindwa kutembea kwa plan, nao kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea, lakini naona jinsi ambavyo tumeplay first half na second half kidogo communication ilipungua na kujiamini kwa wachezaji kulipungua kidogo, kapelekea tukaweza kupoteza kwa hizo goli mbili, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha. Unapofanya kosa mtu anaweza kalitumia kosa, na wao wanapofanya kosa kama utashindwa kulitumia basi matokeo yanaweza kuwa hivyo. Kiujumla kwenye position ambayo tupo sio nzuri, position ambayo tupo sio nzuri. Nao tangu nimekuwa kwenye team kukabidhiwa kwa muda ambao head coach alikuwa hayupo, kuna vitu ambavyo naenda na correct kidogo kidogo ambavyo haviwezi kuja kwa moja kwa moja direct, lakini cha msingi ni mimi kukaa na wachezaji wangu na kujiuliza na kujua nini ambacho tunapaswa kufanya ili kutoka kwenye situation hiyo. No, mimi niseme kipindi cha pili hatukufunguka, bado tulikwenda na plani, lakini kuna mistake ambazo zinafanyika. Hata unaweza ukadefend well, ili udefend well lazima ubaki na mpira. Tumeshindwa kubaki na mpira, wenzetu wametupokonya wakatumia nafasi hiyo, lakini ilikuwa sio lengo au kusudio la maana kwamba labda tulitaka tufunguke. No. As a plan tunatembea na plani yetu, ilifeli kwa maana tulifanya kosa, watu wakalitumia lile kosa. Kila timu inakuwa na plani. Nao tuliplani hivyo kucheza, kwa maana gani tunamweka Maganga pale. Nafikiri baada ya Maganga kutoka umeona jinsi gani tuna struggle. Kwa hiyo ni plani ambayo tuliandaa, aina gani ya mpira Simba wanacheza, sehemu gani ambayo ni hatari kwao ili tuweze kuizuia. Kwa uchache wa wachezaji ulionao, ina maana unamwandaa mchezaji ambaye yuko tayari hasa kwenye kudefend. Jinsi gani unaweza ukablock ile mipira na kuichukua na pale pale kuweza kucheza.